Kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na wote ambao tuko serikalini, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF kwa kuratibu wadau mbalimbali ambao wako katika sekta binafsi kushiriki katika mapambano dhidi ya COVID-19. Kwa kweli mmefanya kazi yetu sisi kuwa rahisi kwa sababu nyie tulikuja kwenu kama mlivyosema, tulikaa pale Hyatt Hotel baada ya kupata kesi ya kwanza, mkatuahidi kwamba nyie wenyewe mtachukua hatua, lakini pia mtaenda kuhamasisha taasisi mbalimbali za sekta binafsi kushiriki katika mapambano haya. Kwa hiyo dada Angelina Ngalula pamoja na kaka Simbeye tunawashukuru sana kwamba mmeweza kutuletea wadau zaidi ya 10 kuchangia mapambano haya dhidi ya COVID-19. Na michango hii ni ya fedha taslim ya fedha pamoja na vifaa tiba na vifaa kinga vyenye thamani ya takriban shilingi bilioni 2.1. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Na kwa upande wa fedha ambazo zimechangiwa kama tulivyoeleza, fedha hizi zinatakiwa kuelekezwa kwenye akaunti yetu ambayo iko katika Benki Kuu ya Tanzania. Tulishaitaja, Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaitaja. Kwa upande wa vifaa tiba na vifaa kinga, tunawashukuru sana wote ambao mmetuletea vifaa kinga na vifaa tiba, lakini nataka kuendelea kusema kwamba mchango wenu tunauthamini sana na ni wa msaada mkubwa, kwa sababu ni sehemu ya motisha kwa watumishi wa afya. Nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba kipaumbele cha kwanza cha serikali katika mapambano haya dhidi ya COVID-19 ni kuwalinda watumishi wa afya walio mstari wa mbele wasipate maambukizi.
Napenda kwa niaba ya kampuni ya AngloGold Ashanti Geita Gold Mining niseme tu kwamba tunaunga mkono juhudi hizi na tungependa kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba swala hili linadhibitiwa na tunafika mahala ambapo tunaweza kusema tumelitokomeza kwa upande wa nchi yetu na watu wetu wako salama. Tuko hapa leo Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuwasilisha mchango wetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitaainisha tu kwa ufupi. Jumla ya mchango wetu unakwenda kwenye kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600 za Kitanzania, ambapo milioni 500 tumezielekeza kwenye kusaidia juhudi za udhibiti kule Geita, ambapo wameweka vituo vya matibabu, na hivyo fedha hii ndio, yeah.
Mkoa mzima, mkoa wa Geita, okay.
Fedha hiyo imetumwa, imelipwa MSD, tumelipa zaidi ya milioni 450 MSD, na pia sehemu ya fedha hizo inatumika kwenye kuweka vituo vya kunawia mikono kwenye mji wa Geita kwa kushirikiana na mamlaka ya mji ya Geita GEUWASA na halmashauri ya mji wa Geita. Kwa upande lakini pia tunafanya kampeni kubwa ya vyombo vya habari kuanzia kwenye redio za kijamii, TV na mitandao ya kijamii kuongeza uelewa wa watu kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu namna ya kujikinga kama inavyoelekezwa na serikali. Na kwa kufanya hivyo tunashirikiana na kampuni washauri ambao Abel and Fernandez ambao ni wataalamu kwenye eneo hilo. Kwa upande wa kitaifa tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.1, yani bilioni 1 na milioni 100, ambayo hiyo tutaituma moja kwa moja kwenye ile akaunti iliyotengwa na serikali, ambapo tumetaja vitu kwenye ile orodha ambayo tulipewa na Wizara ya Afya ambavyo tulipendekeza serikali inaweza kutumia fedha hiyo kwenye kuvinunua hivyo vitu. Hiyo orodha tuliwasilisha na anayo pia mtendaji hapo, sitapitia moja moja, lakini vile vifaa vya muhimu kuanzia vya kujikinga kwa watu wanaotibu na vifaa vya kusaidia wale ambao wanahitaji tiba kuanzia respirators mpaka gloves, masks na vifaa vingine vya kitabibu vile ambavyo ni vigumu kupatikana. Nirejee tena kusema Mheshimiwa Waziri kwamba kwa upande wa wafanyakazi wetu tumechukua hatua zote ikiwemo watu kufanyia kazi nyumbani wale ambao sio lazima wawepo kazini, lakini pia Tumeongeza idadi ya mabasi yanayopeleka wafanyakazi kazini kuhakikisha kwamba watu hawakai karibu karibu, na kuweka vituo vya kunawa maeneo yote ya kazi na kuwapa wafanyakazi vitakasa mikono na barakoa. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba kiasi hiki cha bilioni 1.6 ni sehemu ya mchango wetu, lakini kubwa zaidi ni utayari wetu wa kwamba tutaendelea kusaidiana na serikali, tutaendelea kufanya kazi na watu wetu tuliowaajiri, lakini pia jamii inayotuzunguka, serikali ya mkoa kule Geita, kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaweza kufanywa na kampuni kupunguza mzigo wa serikali kwenye jambo hili kinafanyika. Nishukuru tena Mheshimiwa, na niendelee kukutakia wewe kazi njema, niendelee kuwapa moyo watendaji wote wa serikali, hasa wale walio mstari wa mbele kwenye kushughulikia swala hili.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, CORONA imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.